إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: والفجر وليال عشر والشفع والوتر. وقد أخرج الإمام البخاري في صحيحه والإمام مسلم أيضا من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع بذلك من شيء. Wapenzi watukufu wa Islam, baada kumhimidi Allah jalla fi ula na sala na salamu kumtakia Rasul Allah sahibu risala, na yusia nafsi yangu kadhalika na kukusia nyinyi juu ya kumcha Allah subhana. Wamefaulu katika waja wa Allahu tabaraka wa taala wale ambao watakaokuwa ni wacha Mungu. Ayuha nas, miongoni mwa neema adhima ambazo an'ama Allahu tabaraka wa taala hadhihi al-umma an ja'ala Allahu tabaraka wa taala al-ashr al-mubarak min Dhul-Hijjah, ni kule Allahu tabaraka wa taala kujalia katika umma huu wa Muhammad kupatikana 10 la mwezi huu mtukufu katika miezi mitukufu, mwezi wa Dhul-Hijja. Katika utukufu huu Allahu tabaraka wa taala kuonyesha fadhila za masiku haya na utukufu wa masiku haya, Allah akayanyanyua masiku haya juu ya masiku mengine katika mwaka ambayo twajua takriban siku 350 na ziada. Allahu tabaraka wa taala akafadhilisha masiku 10 haya yanayopatikana katika huu mwezi mtukufu wa Dhul-Hijja.
قال الله تبارك وتعالى والفجر وليال عشر. الله ameapa. والله تبارك وتعالى لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. Haulizwi katika kile anachokifanya Allah subhanahu, bali yeye Allah anatuuliza sisi yale tunayoyafanya. Hawezi kuulizwa Allah lima aqsama Allah tabaraka wa ta'ala al-fajr, walima aqsama Allah tabaraka wa ta'ala al-'asr, walima aqsama Allah tabaraka wa ta'ala as-samawati as-sab'a, walima aqsama Allah tabaraka wa ta'ala an-nafs wa nafsi wa ma sawaha, walima aqsama Allah tabaraka wa ta'ala ash-shams wash-shamsi wa duhaha, walima aqsama Allah tabaraka wa ta'ala wal-qamar, walima aqsama Allah tabaraka wa ta'ala الملائكة والنازعات غرقا وهلم جر. الله تبارك وتعالى لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. الله تبارك وتعالى haulizwi kwa nini kaapia fajr, haulizwi kwa nini kaapia zama za asr, haulizwi kwa nini ameapiwa zama za duha wadhuha wal-laili idha saja, haulizwi kwa nini ameapia nafsi, haulizwi Allah tabaraka wa taala kwa nini amewapia malaika na vinginevyo. Hakadha ni katika ilmu ya Allah tabaraka wa taala. Ayuha an-nas ibadallah, Allah tabaraka wa taala ameapa kwa zama za fajr, thumma ba'da dhalika kasema wa layalin ashr, kisha akayapia masiku 10 yanayopatikana katika huu mwezi wa Dhulhijja. Wa layalin ashr, akayapia masiku 10 haya. Qala Abu al-Fida Ismail ibn Kathir fi tafsirihi عند قوله تبارك وتعالى وليال عشر، قال والمراد بها العشر من ذي الحجة. ثم قال كما قاله حبر الأمة عبد الله بن عباس وابن زبير ومجاهد وغير واحد من السلف والخلف. أبو الفداء إسماعيل ابن كثير katika tafsiri yake wakati anaifanyia sharhi sura hii Fajr, alipofika walayali na ashr, akitafsiri hii aya walayali na ashr, akasema muradi wa maneno ya Allah walayali na ashr, Allahu tabaraka wa taala anakusudia masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Ndo Allah akasema walayali na ashr, na ya pia na haya masiku 10 yanayopatikana katika mwezi wa Dhulhijja. Qala Abu al-Fida Ismail ibn Kathir, asema huu ndo msimamo aliyokuwa nayo Hibrul Umma Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu na Ibn Zubair na Mujahid na wengineo katika masalaf waliotangulia na waliokuja kabla yao. Ayuha nas, thumma qala wallahu al-azim la yuqsimu illa bil-azim min makhluqatihi, na Allahu tabaraka wa taala ni mkubwa na ni mtukufu na hakiapii kitu chochote pale anapokiapia isipokuwa ni kuonyesha utukufu wa kitu hicho anachokiapia. In dalla ala shay fa innama yadullu ala azama hadhihi al-ashr al-mubarak wa azim sha'niha wa uluwi makanatiha. Hapa inaonyesha ukubwa wa haya masiku na utukufu wa haya masiku, mpaka ikawa ni sababu ya Allahu tabaraka wa taala kuyaapia masiku haya na kutuonyesha sehemu ya masiku haya katika mujtama wa Kiislamu. Ayuha nas, Al-Sheikh Al-Uthaymin rahimahullah wa tayyaba tharah aelezea ahwalu za as-salafu as-salih al-qadim, as-salafu as-salih waliotangulia katika masiku haya walikuwa vipi? Yaqul as-salafu as-salih kanu yu'azzimuna thalatha asharat, hakika ya wale waliotutangulia katika iman walikuwa wanaadhimisha siku 10 tofauti katika miezi tofauti. Al-ashr al-awwal min Dhul-Hijja, hizi siku 10 katika mwezi wa Dhul-Hijja as-salafu salih walikuwa wakiziadhimisha sana, wakifanya ndani yake ibada tofauti tofauti. Na kumi lingine al-ashr al-akhir min Ramadhan, kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhan, masahaba walikuwa wakijipinda wakiadhimisha kumi hilo la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi la mwisho. Na kumi la tatu al-ashr al-awwal min al-Muharram, walikuwa masahaba wakiadhimisha siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Muharram. Hizi siku mitatu katika miezi mitatu tofauti masahaba walikuwa wakiziadhimisha kutokana na fadhila zinazopatikana katika miezi kama hii. Ayuha nasu ibadallah, wal amalu salih yashmulu fiha as-salah was-sadaqa waz-zaka wa birrul walidain wa husnul jawar wa halum majar. Na amali inayokusudiwa ambazo alikuwa akijipinda nazo wema waliopita, wema waliotutangulia, miongoni mwa amali hizo wanakithirisha sana kuswali swala za fardhi, bali wanakithirisha sana kuswali swala za sunna. Amal ambazo wanakithirisha katika masiku kama haya, wanakithirisha kutoa sadaka. Ikiwa mtu alikuwa anatoa shilingi moja katika miezi mingine, ikiingia mwezi huu wa Dhulhijja anatoa 11, anafanya ziada ya miezi mingine aliyokuwa akitoa. Wanatoa zaka, wanawafanyia wema wazazi wao wawili, wanawafanyia ihsani majirani zao, wanawaangalia mayatima na armalat. Hivi ndivyo walivyokuwa wanazidisha kusoma qiraa Qur'an, wanazidisha dhikri, kumtaja Allah tabaraka wa taala. Hivi ndivyo walivyokuwa as-salafu na salih al-qadima. Kutokana na fadhila za masiku haya ibadallah, suila Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah an ashr Dhul-Hijja wal ashr al-awakhir min Ramadhan ayyuhuma afdal. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah wa tayyaba tharah aliulizwa, waonaje masiku 10 yanayopatikana katika mwezi wa Dhulhijja, siku ya tarehe 1 mpaka tarehe 10, na masiku 10 yanayopatikana katika mwezi wa Ramadhan kuanzia siku ya 20 mpaka 30 au 29, ayuhuma afdal? Katika masiku haya 10 ya Dhulhijja na 10 ya mwisho wa mwezi wa Ramadhan, ni yapi ambayo ni bora zaidi? Msimamo wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, pamoja na kuwa kuna baadhi ya maulama pia waliosimama msimamo tofauti na wake, lakini kauli aliyoitoa akasema, ayyam al-ashr min Dhul-Hijja ay naharuha afdal min ayyam al-ashr al-awakhir min Ramadhan. Akasema Masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, kwa maana mchana wake, hizi michana 10 katika mwezi wa Dhulhijja, akasema michana hii ni bora kuliko michana 10 ya mwisho wa mwezi wa Ramadhan. Kuanzia tarehe 1 ya Dhulhijja mpaka tarehe 10, hizi michana zake ni bora inda Allah kuliko siku 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhani, kwa maana michana ya Ramadhani. Thumma qala walayal al-ashr al-awakhir min Ramadhan afdal min layal al-ashr min Dhul-Hijjah. Akasema kadhalika nyusiku 10 za mwezi mtukufu wa Ramadhan ni bora kuliko nyusiku 10 zinazopatikana katika huu mwezi wa Dhulhijja. Kwa nini anasema hivi? Akasema kwa sababu michana 10 katika mwezi wa Dhulhijja kuna siku ambayo Allahu tabaraka wa taala ameitaja kuwa ni adhim, nayo ni siku ya Arafa. Kwa hiyo hizi michana 10 katika mwezi wa Dhulhijja zinafunika siku 10 katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, katika mwisho wa Ramadhani. Ama nyusiku 10 katika mwezi wa Ramadhani zinakuwa ni bora na afdal kuliko nyusiku 10 za mwezi wa Dhulhijja, kwa sababu katika 10 la mwisho katika nyusiku za mwezi wa Ramadhan kunapatikana siku kubwa, nayo ni siku ya Lailatul Qadr. Na Allahu tabaraka wa taala anasema inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, mpaka mwisho wa aya aliposema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Ayuha nasu ibadallah, Muislamu afaa ajipinde katika miezi kama hii, ndani ya nyusiku kama hizi ambazo Allahu tabaraka wa taala amezichagua. Allah katika mitume wote 24 amechagua watano akawaita kuwa hawa ni bora, akasema ni ulul azmi minar rusul. Na haulizwi Allah, mbona fulani alikuwa na masala fulani kwa watu wake makubwa makubwa, mbona kumweka katika ulul azmi minar rusul? La yasalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Allahu tabaraka wa taala katika watano akamkhitari moja Rasulullah kuwa huyu ndo msimamizi wa wote hao watano na wengine waliobaki. Haulizi kwa nini kalimchagua Muhammad kuwa ni mkubwa wa wote. Allahu tabaraka wa taala akaijalia ardhi yote, lakini ardhi tukufu na aliyosema hiyo ndio bora kuliko ardhi zote ni Al-Masjid al-Harami au Bakka. Akaileta misikiti yote kuwa ni sehemu ya ibada, lakini akautanguliza kuwa msikiti wa Makka ni afdali na daraja zake kwa mwenye kuswali hapo, unafuatiwa msikiti wa Madina, kisha unakuja Baitul Maqdis, kisha ndo inakuja yetu huku. Uwezi ukauliza mbona kwetu fadhila zake ni 10 ama ni 20, mbona kule ni 100,000 na ziada? La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Allahu tabaraka wa taala akatuwekea maji tuwe ni wenye kunywa pale tunapohitaji kunywa, akayaweka ya mvua, akayaweka ya visima watu uchimba, akayaweka ya kununua tunayonunua, lakini katika kiboko cha maji yote akajaalia maji ya Zamzam kuwa ni bora kuliko maji yote katika ardhi. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Anafadhilisha baadhi ya vitu Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa nyusiku alizofadhilisha Allah tabaraka wa taala, akafadhilisha nyusiku za mwezi wa Ramadhani kwa kupatikana Lailatul Qadr kuliko Siku za miezi yote mpaka kiyama kinasimama. Kisha Allah akafadhilisha masiku ama michana katika ardhi hii, akafadhilisha michana 10 katika mwezi wa Dhulhijja, ikawa michana ya Dhulhijja 10 ni bora kuliko michana ya miezi yote mpaka kiyama kinasimama. Kuonyesha fadhila zinazopatikana katika masiku haya. Ayuha nas, Muislamu atakikana akithirishe kufanya ibada. Katika hadithi ambayo ameitaja al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim kupitia kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, ma min ayamin al-amalu as-salih fihinna ahabbu ila Allah in hadhihi al-ayyam al-ashr, hakuna katika masiku ambayo Allahu tabaraka wa taala anapenda umma wa Kiislamu kufanya matendo mema yenye kumridhisha Allah tabaraka wa taala kama amal wanayoifanya umma katika masiku haya ya mwezi wa Dhulhijja. Alipozungumza hivi masahaba walijua kuna amali nyingi ambazo masahaba walikuwa wakizifanya na Mtume akiwaambia nyinyi ni watu wa peponi, nyinyi ni watu wa peponi. Miongoni mwa amali hizo ni jihad. Alipoyazungumza maneno haya masahaba akaona hili la kufanya amali katika siku 10 za mwezi wa Dhulhijja lazidi hata jihad. Qalu ya Rasul Allah wala aljihadu fi sabilillah. Kwa nini wanasema hivi? Kwa kuwa Allah tabaraka wa taala asema, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Jihadi za kisawasawa si jihadi zetu hizi za kupiga watu na kukaba watu na kusimchukua simu zao na kuchukua miraha zao mukadai ama tukadai atindo ngawira za Uislamu. Hakuna jihadi hizi, jihadi za kisawasawa alizozitaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana masahaba karudi wakamwambia wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi ya Rasulullah. Mtume akamwambia wala aljihadu fi sabilillah. Amali hizi 10 ambazo katika hizi siku 10 mtu akifanya zinashinda hata jihad fi sabilillah. Akafanya istithna Rasulullah, akasema illa rajul, isipokuwa mtu ambaye kharaja binafsihi wa mali, ametoka baada ya kutangazwa jihadi, akatoka yeye kwa nafsi yake na akatoa mali zake, anaenda kupigana ibtighaa mardhatillah, akafa katika jihadi, hakurudi yeye nafsi yake wala mali yake haikurudi. Huyu halingani na amali inayopatikana katika hizi siku 10. Ayuha nasu ibadallah, ayuha nas, tukithirishe kusali, tukithirishe kumtaja Allah tabaraka wa taala, tukithirishe kusoma Qur'an, tukithirishe kutoa sadaka, tukithirishe kuangalia mayatima, tukithirishe kuangalia armalati, tukithirishe kuwaunga wale tuliowakata, tukithirishe kuwaunganisha watu walioteta. Ni katika amali ambazo anazipenda Allah tabaraka wa taala. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, wa ba'd. أخرج الإمام أحمد في مسنده من حديث عبد الرحمن بن صخر الدوسي المعروف أبا هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام أعظم عند الله تبارك وتعالى ولا أحب العمل فيهن من هذه الأيام العشر، فأكثروا فيهن التهليل والتكبير والتحميد. صلى الله عليه وسلم katika hadithi ambayo akhrajahu al-Imam Ahmad katika musnad yake kupitia kwa sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu, asema Mtume Muhammad sallama, hakuna katika masiku ambayo ni makubwa mno na bora kwa Allah tabaraka wa taala ndani ya masiku hayo Kuna amali ambazo Allah tabaraka wa taala anazipenda umma wazifanye katika masiku hayo, bali Allah anazidisha kwa amali hizo anazofanya katika masiku hayo. Mtume akasema kithirisheni katika masiku hayo kumhallili Allah tabaraka wa taala la ilaha illa Allah, kumkabbir Allah tabaraka wa taala, Allahu akbar, Allahu akbar. Mkithirishe hizo na mkithirishe kumhimidi Allahu tabaraka wa taala, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Bali kwa athari ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu ya kuwa katika masiku kama haya alikuwa akitoka na akipita katika masokoni na sehemu za maduka akipiga takbir, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, akimhimidi Allahu tabaraka wa taala. Muislamu atakikana akithirishe haya katika masiku haya, atapata ujira mkubwa inda Allah tabaraka wa taala. Ayuha nasu ibadallah, katika masiku haya kunapatikana siku adhim ambayo Muislamu kama pengine umekuwa na dharura katika haya masiku 10 hukuwahi kufunga hata siku moja, basi fanya hima biidhnillahi tabaraka wa taala siku ya Alhamis ambayo ni mawqif yaum Arafa, ni mawqif Arafa. Allah Allah ibadallah, isikupite siku hii, ni siku adhim. Siku hii siyamu yaum Arafa yukaffiru sanataini, sanata almadiyah wanqadat wa sanata albaqiyah la ya'lamuha illa 'allamul ghuyub, kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ahtasibu 'ala Allah. Haya, hii saumu ya Arafa nataraji kwa Allahu tabaraka wa taala an yukaffira sanataini, kwa yule atakayefunga aweze kusamehewa dhambi zake za miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka unaokuja mbele yake, na hakuna anayejua kwamba atafika mwaka wa mbele isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kithirisha kufunga, na ikiwa zimekupita siku hizi, basi jaalie walau siku moja ya Arafa uweze kupata ujira aliyoutaja Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. نسأل الله تبارك وتعالى يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسن. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.